Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ndugu waandishi, pia nimesikia kwamba wapo wa makada mbalimbali wa vyama mbalimbali ambao wanajitokeza kugombea kote nchini. Sisi tunawatakia kila laheri, tunawatakia kila laheri. Na wapo ambao wanasema kwamba wameonewa, lakini walionewa ili wasigombee urais. Nchi hii ina wanachama wengi sana wa CCM ambao wanajua wana haki ya kugombea cheo chochote, na Chama cha Mapinduzi hakijawahi kumzuia mtu yoyote kugombea nafasi yoyote. Ndio maana mwaka 2015 walijitokeza wagombea 49 wanataka urais ndani ya chama hiki. Ni desturi yetu kuruhusu uhuru huo. Ndio maana majimboni wako wanachama wengi wanajitokeza na wanajipanga kwenda kugombea. Ni desturi ndani ya chama chetu. Hizi habari za kwamba kuna mtu anaogopwa, hizi so special, kwamba anaogopwa, alichukuliwa hatua kwa sababu anaogopwa. We nani eti? Ulifanya nini cha maana ambacho kinasababisha tukuogope? What is so special about you? Hiki chama cha wanachama. Na kuna wengine wanasema kuna vigogo kadhaa wanawaunga mkono. Chama hiki ni cha wanachama, hakuna vigogo wala vijiti. Watu wote wako at par. Watu wote wako sawa. Hakuna vigogo watakaotuamulia hatima ya chama hiki. Hakuna vigogo watakaotupangia namna ya kuendesha chama hiki. Chama hiki kitabaki kuwa ni cha wanachama, kitaendeshwa kwa utashi wa wanachama kupitia vikao. Mtu yoyote ambaye anadhani ana nguvu nyingi yeye na vigogo anaowadhani anao kwamba ana uwezo wa kusheken chama hiki, hebu ajaribu. Ajaribu alafu ajue kwamba hiki sio kile walichokitumia na kukichezea. Hiki ni kingine kwa viwango vingine, na tunashughulika na watu bila kutazamana uso. Lazima heshima ya chama chetu ilindwe. Lazima heshima ya chama chetu ilindwe. Na maamuzi yote yaliyofanywa na vikao, hakuna maamuzi batili. Yaliyofanywa na kamati kuu yalikuwa maamuzi sahihi, kama ambavyo maamuzi yote ya halmashauri kuu na mkutano mkuu yamekuwa ni sahihi wakati wote. Hiki ni chama ambacho kinaamini katika mashauriano, ndio maana tunakutana kwenye vikao. Hiki ni chama ambacho kinaamini katika vikao, ndio maana tunashauriana wakati wote, na ndio maana tunapata maazimio ambayo yakitekelezwa yanakuwa hayana shida katika utekelezaji wake. Kwa wale wanaodhani wana ubavu wa kugombea, wasitafute kichaka cha kujificha, waje wagombee, si vikao vipo. Tukutane kwenye boksi la kura. Wewe si unadhani una uwezo? Gombea. Gombea. Unadhani una uwezo wa kupambana na Magufuli? Gombea, tukutane kwenye boksi la kura. Sio unajificha ficha huko, unajua mimi wananionea. Unaonewa na nani huko mwenyewe? John Pombe Magufuli kwenye boksi la kura agombee, ni haki yake. Alafu tutakutana kwenye matokeo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nataka niwasisitize ndugu zangu, katika mazingira ya uchaguzi wa mwaka huu, sisi vijana tumejiandaa vizuri sana. Kwanza tumejiandaa kufanya siasa safi, siasa ya hoja, siasa ya kueleza yale mazuri yaliyofanywa na serikali yetu, siasa ya kueleza ubora wa ilani yetu, siasa ya kuangalia namna gani tunawasaidia vijana wenzetu kufika kwenye malengo waliojiwekea. Hiyo ndiyo siasa tutakayofanya. Lakini wapongeze sana vijana wote nchini wa Chama cha Mapinduzi, wale wanaofanya siasa zao kupitia seneti zetu za mikoa na wale wanaofanya siasa zao kupitia matawi na wilaya zetu. Kazi ya umoja wa vijana inaonekana kote nchini. Tuendelee kuchapa kazi, kumuunga mkono rais wetu na serikali yake, lakini pia kuendelea kufanyia kazi maelekezo ya chama chetu yanayotolewa na kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa wakati wote. Tunaelekea katika uchaguzi, na kama tunavyofahamu nchi yetu ni nchi yenye vyama vingi. Katika mfumo huu wa vyama vingi yapo mambo mengi mazuri yanafanyika kutokana na mfumo wa vyama vingi, lakini yapo mambo mengi pia yanayotokea ambayo si mazuri katika mfumo wa vyama vingi, likiwemo jambo la watu kukiuka sheria makusudi na kisha kutafuta huruma ya jamii katika uvunjaji wao wa sheria. Nataka niwakumbushe kwamba mfumo wa vyama vingi haukuleta uholela katika uendeshaji wa vyama. Mfumo wa vyama vingi hauviondoi vyama katika wajibu wa kusimamia taratibu zilizowekwa na Jamhuri. Ni wajibu wetu kama vyama vya siasa, wajibu wetu kama viongozi wa vyama ndani ya chama na nje ya chama kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Na mtu anapofanya kosa kwa mujibu wa sheria zilizonazo, asitazamwe kama kiongozi wa kisiasa, atizamwe kama mtu aliyevunja sheria. Haiwezekani raia wa kawaida akivunja sheria hakuna kelele, hakuna maandamano, hakuna fujo katika mitandao. Lakini akitokea kiongozi wa kisiasa amevunja sheria, tunaanza matamko, tunatafuta attention ya international community ili kuonyesha kwamba huyu mtu ni special na anatakiwa kuviolate sheria zetu ndani ya nchi. Uongozi wa kisiasa, uongozi wa chama chochote haukupi uhalali wewe wa kuvunja taratibu zilizowekwa kwenye jamhuri. Ni muhimu sana tusivunje sheria zetu na taratibu zetu tukiamini kwamba tutapata huruma za kisiasa. Kwa hiyo niwakumbushe vijana wa Chama cha Mapinduzi, sisi tuwe mfano katika kuzingatia sheria. Lakini pia tuwaambie wale ambao wanajipambanua katika kutumia njia ya uvunjifu wa sheria kama kutafuta huruma ya kisiasa kwamba hatutowachekea. Hatutowachekea. Nchi hii inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria. Ni wajibu wetu kila mmoja azingatie wajibu huo kisheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.